Ukimya wako ndio unaokuumiza zaidi. Yaani unaona kabisa unapitia changamoto ya kushindwa kusimamisha au ndoa yako haina amani kwa sababu unakosa hisia za kushiriki tendo la ndoa, bado unachukulia kwamba ni kawaida. Mwanaume unateseka kimya kimya, hauwezi kutafuta hata msaada wa kupata ushauri ili uweze kujua ni chanzo ni nini, ni kwa nini unapitia hali hii, na wakati mwanzo ulikuwa vizuri kabisa, ulikuwa na uwezo wa kushiriki tendo la ndoa vizuri, ulikuwa unapata hisia za kushiriki tendo la ndoa, ulikuwa unapata hamasa ile ya kusimamisha maumbile yako vizuri, lakini kadri siku zinavyoendelea unaona mwili wako una mabadiliko makubwa, yaani ni mwili ambao umebadilika, hautaki tena kushiriki tendo la ndoa, ile hamasa imepotea kabisa. Sasa kama ni wewe mwanaume unateseka na hii changamoto kwa muda mrefu, hata kama umetumia dawa nyingi sana, lakini bado hali iko vile vile, haijabadilika, basi tambua kwamba inatakiwa upate msaada mkubwa sana ili kuweza kurudisha nguvu zako za kiume. Hii ni changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume umekuwa ukiipitia, na ndio maana bado unapitia changamoto. Angalia kama kuna hali ambayo unaipitia kwenye mwili wako, yani namaanisha kwamba kama una changamoto ya magonjwa kama presha, kisukari au tumbo lako linajaa gesi, au wakati mwingine una tatizo la bawasiri. Kama ufahamu bawasiri ni kinyama kinachoota sehemu ya haja kubwa, basi tambua kwamba haya magonjwa ndiyo yanasababisha wewe mwanaume ushindwe kuperform tendo la ndoa vizuri. Kinga yako ya mwili iko chini sana, lakini pia homoni yako ya testosterone iko chini, haiko vizuri, ndio maana hauwezi kudumu kwenye tendo vizuri. Mwanaume, stamina ndiyo inamfanya mwanaume aweze kushiriki tendo la ndoa. Sasa kama stamina hauna, basi utaendelea kuteseka kimya kimya, kama unavyoona aibu kuuliza kupata ushauri wa daktari ili uweze kurudisha nguvu zako za kiume. Mwanaume wa kweli anajali afya yake na kuweza kujua tatizo ni nini na kuchukua maamuzi sahihi kuweza kutibu changamoto hii.